Yes, baada ya Juma Lokole kuifanya exclusive interview na kufunguka kuhusiana na ndoa ya siri ambayo ameifunga Lulu Diva, mwenyewe bana amekuwa proud sana, yani amejivunia sana kufunguka kutoa siri kama hiyo ambayo inamhusu Diva, na akashare kipande akiwa anaifungukia hiyo ndoa ya Lulu Diva na Kani Mbaruku, mtangazaji Clouds Media. Na of course baada ya kuishare hiyo video akawa anajimwambafai hapo akidai kwamba tumpe muda, kila kitu kitakuwa wazi. Sasa kitu hiki kimemkera Lulu Diva ambaye ameweza kuyaona haya na ikabidi apite pale pale na kumpa za uso Juma Lokole. Na hili limehappen baada ya Juma Lokole kushare kipande cha video akizungumzia ndoa ya Lulu Diva, kisha kuambatanisha na caption akisema mtanikumbuka baadaye, mwaka ufanye upite tu kwa kweli. Anasema mwaka huu umbea umejaa kama wote, mwaka uishe tu maana tutamkumbuka kwa mengi sana. Nimeona Muna Love amepita hapo na kutoa comment akisema ila Juma wewe ni jasiri. Anasema Juma ni jasiri sana wa kutoboa siri za watu. Sasa mtu aliyefuatia baada ya Muna Love alikuwa ni Lulu Diva mwenyewe ambaye kapewa sikendo ya kufunga ndoa ya siri. Akatokwa povu zito akisema, he, we kaka wewe, punguza tui utie mchele. Anamchamba Juma Lokole akimwambia apunguze tui atie mchele. Anamuuliza hivi, Juma Lokole unamaanisha ndoa which, ndoa where, ndoa how, ndoa when, ndoa how come? Anauliza maswali mengi sana kwa sababu anavurugwa. Yeye kama mhusika hana taarifa kabisa kwamba tayari ameolewa na Mbaraka na Kani Mbaruku, mtangazaji Clouds. Na Juma anajimwambafai akidai jamaa na mkwanja mrefu sana kiasi amemteka bibie Lulu Diva ambaye ni miezi kadhaa tu ilipita akapata liskendo la kutuma video za utupu kwa sponsor akitaka mikwanja na nene na nene. Of course ilipelekea mpaka bifu kati yake Lulu Diva, Wema Sepetu pamoja na mama wa Wema Sepetu. Of course kwa sababu mama Wema Sepetu bana alitajwa kuhusika kwenye namna moja ama nyingine katika zile video kuvuja, kwa sababu alimkandia Lulu Diva kwa jamaa na ikamdisappoint sana, cause hakutarajia mtu kama mama yake Wema ambaye yeye alikuwa akimchukulia kama mama yake mzazi kumsaliti mchana hadharani, cause mwanzo alikuwa na mama yake mzazi na mama alifariki, so akawa na mtamu mama Wema Sepetu kama mama yake, lakini wakati amemtambulisha mkwewe, mama akamzunguka na kuamua kuanza kumkandia kwa jamaa kwamba hafai hivi na vile, mambo yakawa mengi na jamaa akaanza kutoka tena na mama Wema Sepetu. Mwisho wa siku wote wakamwaga na jamaa akavujishia video zao za utupu ambazo zili break internet kinoma noma na kufanya story mob kwa social media kuibuka, kimfanya pia Lulu Diva kutaka kujitoa uhai. Mie nimeona ni jambo la heri kama kweli kaolewa, Mwenyezi Mungu amjalie ndoa iliyo heri na yenye baraka tele, ajaliwe pia matunda mema, kupata watoto na vitu kama hizo.
Baada ya mama yake mzazi kufariki, alikuwa akimchukulia mama wa Wema Sepetu kama mama yake, na so hata akipata bwana, akipata dili, basi anaenda kumwambia mama yake Wema. Hata kama kuna jambo la yeye kutaka blessings za mzazi, basi mama Wema ndo alikuwa na anamweka priority kwamba areplace nafasi ya mama yake. Lakini pia mama wa Wema Sepetu akaingiwa tamaa baada ya kusikia jamaa ambaye anatoka na Lulu Diva ni mtu mwenye status, mtu mwenye pesa, so akaanza kumkandia Diva akimtangaza kwa jamaa kwamba ni maraya hivi na vile, na mambo yakazidi kuwa mengi. Sasa jamaa pia kwenye biashara zake aliweza kupata hasara, akawa ameshuka kiuchumi, Lulu Diva akapita na 50. Lakini pia muda huo huo mama Wema ambaye pia tayari alikuwa kashaingia kwenye mahusiano naye akapita na 50 zake, jambo ambalo lilimdisappoint jamaa na akaamua kuwavujishia video zao kwa minajili ya kuwatishia wasiendelee kufanya kile ambacho anakifanya. Ilikuwa ni skendo kubwa sana ambayo ilimfanya mpaka Lulu Diva akataka kunywa sumu, na mambo yake mengi yakaharibika kinoma noma. Huku pia mama mzazi wa Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu naye akipitia hardship za hapa na pale ambazo pia zilifanya vitu vingi visikike kwenye mitandao ya kijamii. Lakini all in all hayo yalikwisha kupita na mie sijaja kuyazungumzia hapa. Hapa mie nimekuja na habari njema ikimuhusu Lulu Diva kuipata ndoa kwa Mabrok. Mabrok. Mbaruku kaamua kumhalalisha awe wa halali kabisa na asiwe mchepuko wa dharura na vitu kama hizo. Hili ni jambo la heri na tuseme tu hongera mingi kwake Lulu Diva. Zo pia kwa taarifa ambazo nimezipata, Kan Mabrok, Kan Mbaruku huyu tayari alishaoa na ana familia mingine, so Lulu Diva anakwenda kuwa mke wa pili, anaenda kuolewa ukewenza, na huko ndiko hali ilikofikia. Ni jambo la kujiuliza kwa nini mastaa kibongobongo kama hawaolewi mke wa pili basi utakuta wanaolewa na vibenteni. Imekuwa kama ni fashoni hivi, na maswali kwa watu wengi yamekuwa, je, wanakosa watu sahihi ama ndo hivyo michaluko mingi mpaka wanakuja kugutuka tayari time zimewaacha na wanakuwa hawana la kufanya tena. Sasa mie sijui itakwenda kuwaje, ila nina uhakika kabisa nikijua nitarejea hapa ili nihakikishe hata wewe ambaye umetenga muda wako kupita hapa umeyajua yote ambayo yamejili huko ambako usingeweza kufika. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu ambacho mpenzi mtizamaji utatakiwa kufanya ni wewe tu kuchagua kubaki na mimi hapa. Ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, lakini pia nakushukuru sana kwa muda ambao umeutenga na kupita hapa kunipa sapoti kwa kuyasikiliza yale ambayo nimekusogezea. Of course, kama hujui ndo nakujuza, yananipa nguvu ya kurejea hapa nikiwa na mengineyo kuhakikisha unayajua. Kwa sasa sina la ziada zaidi ya kukwambia tukutane wakati ujao, na kwa heri.